Wa Kilombero kuwa mbunge wa Chadema ili atangazwe mbunge, wananchi walilazimika kuchoma moto mahakama ya wilaya ya Kilombero ili Jua Kali atangazwe mbunge, vinginevyo asingetangazwa. Na CCM akawa mbunge wa Chadema, wakamtengenezea kesi kumfuta ubunge. Nikaenda nikakaa karibu miezi mitatu na mtetea asinyang'anywe ubunge, tukashinda kesi. Wakamtengenezea kesi ya uongo ya jinai, wakamfunga jela. Huyu DC huyu akafungwa jela miezi 6, akapelekwa gereza la Ukonga Dar es Salaam. Nikaenda mimi kumkatia rufaa, kumtetea mahakamani, tukamtoa gerezani. Halafu miezi michache baadaye akajiunga na CCM. Mtoto wa laana. Wanapopita pita hapa, anapojipitisha pitisha hapa, mwambieni sasa tusiwaruhusu tena watoto wa laana kama yeye wasimamie tena chaguzi zetu. Sasa ndugu zangu, tumesema tunataka mabadiliko. Tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi, maana yake ni kwamba wasipokubali kuwaondoa hawa watu wanaohujumu uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Nyie watu wa Kirando, kwa msimamo wenu tu, mkikinukisha hapa uchaguzi utafanyika? Utafanyika hapa? Sasa tunahitaji msimamo wa aina hii, tunauhitaji nchi nzima. Kirando peke yake haitatosha. Tunahitaji Kirando isambae nchi nzima. Tuambie wananchi kwamba hatutaki tena kuchezewa kwenye uchaguzi na CCM na watu wao. Kama hawataki mabadiliko, tuwaambie hamtafanya uchaguzi. Kinuke nchi nzima. Kikinuka nchi nzima tutapata mageuzi. Kikinuka nchi nzima watakubali kubadilisha utaratibu wote wa uchaguzi. Halafu tutaenda kwenye uchaguzi. Nchi haitakimbia. Nchi haitakimbia. Kwa wao wanaosema kwamba oh, sasa itakuwaje? Tusipoenda uchaguzi. Kwani chaguzi zitaisha? Tutengeneze mazingira bora ya chaguzi ili tunapoenda kwenye uchaguzi twende tukijua kwamba tukipiga kura, kura zetu zitahesabiwa kwa haki. Tukichagua viongozi tujue kwamba viongozi tuliowachagua watatangazwa kwa haki. Tutengeneze mazingira ya chaguzi za haki, chaguzi zilizo huru, chaguzi zinazokubalika kwa wananchi. Huu utaratibu wa kila mwaka wa uchaguzi, tunazika watu, tunatoa watoto wetu makafara ili CCM aendelee kubaki madarakani. Huu utaratibu lazima tuumalize, na tuumalize mwaka huu. Kwenye hii, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mnanipata Kirando? Kazi hii ni kubwa sana. Sisi tumejitolea kuifanya na tutapeleka ujumbe huu nchi nzima. Mwenye kutusikia atusikie, mwenye kutuunga mkono atuunge mkono. Na mimi sina shaka hapa Kirando, sina shaka kabisa kwenye kasi hii, kwenye Kirando hii, sina shaka kabisa kwamba wote mtatuunga mkono. Kwa hili jambo ni jambo letu wote, linawahusu hawa mapolisi vile vile, linawahusu viongozi wetu wa kidini. Ndio maana tuna Askofu Mwamakula hapa, na tuwaambie na mapadre wetu na mashehe wetu na wachungaji wetu na maaskofu wetu, tuwaambie na hili linawahusu vile vile, msinyamaze. Nchi nzima iamke, tuwe na chaguzi za haki. Sawa sawa. Huu ndio ujumbe wetu mkuu kwenye ziara yangu kanda ya Nyasa. Niwapongezeni kwa kazi kubwa ambayo